Leo tupo hapa kwa ajili ya kufanya operation maalum kwa wale wote ambao wamekuwa wadaiwa sugu ambao hawako tayari kulipa kwa hiari. Kwa hiyo hili zoezi tumeanza na makampuni mbalimbali yale ya makampuni ya mabillboards. Kwa hiyo hawa watu hawajalipa kodi mwaka wa serikali 2023/24. Hatupendi sana kufika huko, lakini tunafanya kwa mujibu wa sheria kuonyesha kabisa kwamba watu hawataki kulipa kodi kwa hiari, wanataka kulipa kodi kwa msukumo, yani kwa kulazimishwa, kwa sababu hawa watu ambao wanamiliki haya mabillboards tayari wana watu ambao wanawapangisha. Kwa mfano tunavyoshusha bango la Calax, tunashusha kwa mujibu wa sheria, kwa sababu huyu bwana amechukua mkataba na mtu kama Pepsi na advertise bango pale, maana yake analipa na huyu mteja, lakini hicho hicho kidogo ambacho analipa na mteja tunapaswa alipe kodi serikalini. Sasa huyu mtu analipa kodi kwa anavyotaka, anajipangia namna ya kulipa kodi, lakini halipi kodi kama utaratibu wa kisheria unavyosema. Sisi hatuko tayari kwa kumuonea mtu au kukusanya kodi kwa nguvu. Hatupendi pia kufika mpaka tutoe mabango. Tunapenda kweli wananchi walipe kodi kwa mujibu wa sheria, kwa hiari yao, lakini inapofika hatua unaona kabisa kwamba mtu anakulazimisha ufike nafasi fulani, huwezi kutumia enforcement. Hii sio hatua ambayo tunaitarajia, kwa sababu sisi tumechaguliwa na halmashauri kama wakala, kama wataalamu wa ukusanyaji kodi, tuisaidie serikali yetu iweze kupata mapato kwa mujibu wa maendeleo ya halmashauri. Lakini sasa unakuta kuna watu ambao kwa makusudi labda naweza nikasema, au hata kama kungekuwa kuna changamoto basi wangezipresenti kwenye ngazi husika za kwamba hatujalipa kwa ABCD. Lakini sheria inamtaka atoe taarifa, alete taarifa za matangazo yake kwa mujibu wa sheria kwamba mimi na matangazo 50 natakiwa nilipe hivi kwa mwaka. Lakini huyo mtu amekaa kimya. Tumetumia hatua zote za kimadai. Tumempa bili ya kwanza ya 7 days, hakurespond chochote. Tukampa bili nani, reminder notice ile ya siku 5. Bado mwaka mpya wa fedha 24/25 tunahitaji kukusanya madeni mapya. Hatuwezi kukusanya madeni mapya kwa kuna madeni ya nyuma. Kwa hiyo yuko wazi kabisa kwamba tunajaribu kuanza sasa kutafuta namna ya kukusanya mapato ya serikali kwa njia, kwa mujibu wa sheria, kwa njia zilizo sahihi bila kumuonea mtu yoyote. Kwa hiyo sisi tuko hapa leo kwa ajili ya operation hii ambayo ni rasmi kabisa na tumeipanga kama ofisi na ina baraka zote. Tumeshatoa taarifa kwa waajiri wetu ambao ni halmashauri ambao tunasaba kufanya kwa niaba yao. Sasa mimi kama msimamizi wa kitengo husika, tunapokuwa tumeingia mkataba na halmashauri, na sisi tunapaswa kuikusanyia halmashauri ipate mapato, na sisi kama agent tupate hela kupitia makusanyo hayo husika. Sasa kitakachonibakisha tu mimi pekee hapa, njia pekee mimi kama agent nibaki kukusanya hii kodi ni kupata mapato, lakini kama halmashauri haipati mapato, mimi sina faida ya kuwepo kwenye halmashauri. Kwa hiyo sisi tu kama Watanzania wote kwa pamoja ambao tunafanya kazi ambayo inatufanya sisi wote tuishi kupitia kazi hiyo husika, hatuna sababu, hatuna budi kutii sheria bila shuruti. Nitoe angalizo kwa makampuni mengine yote ambayo bado hawajalipa, waende ofisi za halmashauri, ziko wazi siku 7 za kazi, wakachukua control number, kwa sababu kila mmoja anajua bili yake tuliyompa kwa mujibu wa sheria ya kodi za mabango na matangazo kwa sheria za halmashauri ya manispaa ya Kinondoni. Kwa siko tayari kumwangusha mkurugenzi kwa dhamana aliyonipa kwa ajili ya kukusanya hizi kodi. Makampuni yote ambayo anajitambua hajalipa kodi, natoa laani, ila laani tu kwa makampuni ambayo hajalipa kodi yote. Ashton, Calax ambao tumeanza nao kushusha mabango kama ulivyoona hapo. Kuna kampuni kama Brooklyn, kuna Alliance Media na wengine wote ambao wanajitambua hawajalipa mapato. Chonde chonde waende wakachukua control number mapema, kwa sababu zoezi hili ni endelevu. Kama mawakala ambao tunafanya kazi kwa niaba ya mkurugenzi, ni mimi kama msimamizi wa kitengo husika kwa halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, ninasema ukweli kabisa kwamba tuna zaidi ya bilioni 1 za makampuni ambayo hayajafuata utaratibu katika malipo. Kampuni 7. Kwa hiyo tunaweza kutoa zaidi ya mabango 20 na kuendelea, kwa sababu tuna ushahidi na tuna picha ya mabango mbalimbali ambayo tumepicha kwa ajili ya kufanya takwimu. Kwa hiyo takwimu ya mabango ambayo hawajalipa ni zaidi ya 10 na tuko na zoezi zinaendelea. Kwa operation hii ambayo tumeanza leo ya kutoa mabango ya mawakala ambao wameweka kwenye manguzo za watu wanaomiliki mabango kama ambavyo nimesema mwanzoni, haitoishia tu kwenye watu wenye mabango makubwa. Natoa taarifa kwa watu wote wanaomiliki taasisi, makampuni mbalimbali, ofisi mbalimbali ndogo ndogo zenye mabango ya kwenye halmashauri yetu ya manispaa ya Kinondoni.
Kwa kipindi hiki ambacho tunaanza operation. Kwa hiyo tunaelekea huko, tunawapa taarifa wafanyabiashara wa manispaa ya Kinondoni wote wanaomiliki mabango wajiandae, tutakapowafikia walipe mabango yao kwa wakati bila usumbufu wowote, kwa sababu operation ya kulipa mabango iko kisheria, kila mmoja atambue wajibu wake.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.